Jerrican Mtungi.
Eh?
Siku hizi bana, sijui kama haya mambo bana umepatana nayo bana. Hmm?
Mambo gani?
Siku hizi bana wanaume bana wanatuangusha bana kabisa.
Yaani wanawaangusha kivipi?
Siku hizi bana wanaume bana hawashughulikii warembo wao bana, hawatunzi warembo wao siku hizi bana. Sijui kunaenda aje bana siku hizi.
Yaani si unielezee kinagaubaga bana niweze kukuelewa.
Yani wanaume bana, siku hizi hata mrembo akimpigia simu eti amtumie shilingi 2,000 za urgently.
Eh.
Mwanaume bana akisikia hivyo bana anazima simu bana, yani anazima kabisa, ama hata anaweza mblock huyo mrembo bana.
Eh, tena kwani mbona wanaume wanajifanya hivyo siku hizi? Kwani wamechoka na mapenzi?
Hata mimi ndio nashindwa bana, hao watu bana, hao wanaume wanatuangusha kutuangusha bana. Unashindwa aje kumtumia mrembo wako shilingi 2,000 za urgently bana? Mbona umupende basi kama uwezi mtunza bana.
Eh? Kama huwezi penda mrembo wako ama huwezi tunza mrembo wako, basi uachane na mambo na mapenzi.
Inafaa hivyo bana. Sasa na wewe bana, upande wako bana, wewe Jerrican Mtungi.
Eh.
Wewe sijui kama unashughulikia warembo wako bana. Tuseme mrembo amekuitisha pesa ya fare, amekuitisha pesa za nywele, pesa za nguo mpya, vitu kama hizo, kutengeneza makucha, pesa za kujifanyia tu urembo tu ule wa jumla tu. Sijui kama wewe wangu unamshughulikia mrembo wako bana.
Hapo kwa kushughulikia mrembo wangu bana, wacha pia mimi nikuwe tu kwa hao wanaume ambao wanawaangusha.
Aya. Pia wewe uko kwa hicho kikundi ambacho ni cha wanaume ambao wanatuangusha, wanatuaibisha siku hizi bana.
Pia mimi wacha tu nikue huko. Juu mimi siwezi hata shilingi 100 peke yake ya kumnunulia chips siwezi mtumia. Hata tu shilingi 10 ya kununua KDF hata siwezi mtumia. Siku hizi bana, kila mtu anafanya tu kazi. Hata warembo siku hizi wanafanya kazi na wanafanya kazi mzuri, hata zinashinda zetu sisi wanaume. Wanapata mshahara mkubwa sana.
Haya. Kwa hivyo pia warembo siku hizi wanafanya kazi, wanapata malipo, wanapata kipato kikubwa.
Siku hizi bana, warembo bana wanapatanga kazi mingi, wako na kazi kubwa kubwa, tena kazi mzuri mzuri ambazo pia inafaa pia wao wakuwe tu wanatunza wanaume wao bana. Si eti mwanaume peke yake ndiye anatunza mrembo. Pia mrembo inafaa pia yeye hakuwa anatumia mwanaume pia shilingi 2,000 za urgently bana. Si eti hii mapenzi inategemea tu upande mmoja. Hapana, kila mtu ashughulikie mpendo wake. Kama ni mrembo ako na kazi mzuri, anapata kipato kizuri, pia yeye anatunza mwanaume bana, anamnunulia hata boxer, anamnunulia hata pesa za kunyoa ndevu, vitu kama hizo. Si eti mwanamke ndiye anadepend tu kwa mwanaume peke yake. Siku hizi si kama kitambo ati watu walikuanga wanaume peke yao ndio walikuanga anafanya kazi, sasa ndio anafaa washughulikie mwanamke. Hapana, siku hizi kila mtu ako na kazi, kila mtu anafanya kazi.
Na yenyewe bana, hapo uko na point bana we. Kwa hivyo hao watu waache kutubeba ufala bana.
Siku hizi hao watu waache kutubeba ufala. Juu kila mtu anafanya kazi, anapata mshahara wake. Kama pia hao hawawezani na mapenzi, waachane na wanaume basi.
Nyewe basi pia mimi nimekubaliana na wewe. Hata pia mimi nilikuwa najaribu tu na kujaribu tu nione venye utaongea. Ya, pia mimi nilikuwa nadhani ni mimi tu peke yangu sishughulikii warembo bana. Juu pia mimi siwezi mtumia hata shilingi 5 za kununua kale ka biscuit ka 5 bob.
Inafaa hivyo. Kila mtu ajishughulikie tu. Juu sasa kama ni mapenzi, kila mtu anasikianga ikifika na ile upande ingine, kila mtu anasikianga tu utamu. Kila mtu anasikianga tu utamu bana, si eti ni mwanaume peke yake anasikianga utamu ikifika hiyo upande ingine. So kila mtu ashughulikie tu mpendwa wake.
Nyewe hapo nimekubaliana na wewe. Na mimi nilikuahidi kwamba nitakuwa tu nakuita kila siku uweze kunipatia ma advices bana.
Kabisa. Mimi niko tu tayari kukupatia advices.
Kabisa. Tupatane next time, si ndio?
Sawa.